Je, umewahi kuwachanja vifaranga wako chanjo ya ndui au pox au chicken pox, halafu baada ya siku 2, 3, 4 ukaona sasa ndio wanaanza kuugua? Kama umewahi na kama hujajua, basi unatakiwa ujue tu kwamba hicho ni kitu cha kawaida kwenye chanjo, hasa chanjo za magonjwa ambayo yanasababishwa na virusi. Hiyo ni tafsiri kwamba mwili umepata hiyo chanjo, alafu wenzetu wanasema umerespond, yani kwamba umekubali. Ila sasa katika kurespond au kukubali kwake, madhara kidogo kwenye mwili wa mnyama yanatokea. Kawaida ukichanja halafu baada ya huo muda ukaona sasa kuku ndo wanaanza kuugua, usiogope. Usifikiri kwamba chanjo ulionunua ni feki au labda haikufanya kazi au labda tayari wanaugua. Ndio maana unashauriwa kwamba kabla hujawachanja ndege wako chanjo yoyote, hata kama hii ya ndui, uangalie kwanza muda wao wa kuchanjwa umefika, alafu uwachunguze kwa makini kabisa kuona kwamba hakuna dalili za ugonjwa. Kama umeshaona tayari wanaugua, basi usiwachanje, kwa sababu badala ya kuwapa chanjo utakuwa sasa kama unawapa ugonjwa, wataugua zaidi. Kwa hiyo cha kufanya ukiona tayari wanaugua usiwachanje, waache. Cha kufanya uwape dawa ambayo tunaziita antibiotic. Hizi dawa sio za kutibu ndui, ni dawa ambazo zinapunguza uwezekano au makali ya maambukizi ya vimelea vya bakteria vinavyoweza kutokea kwa sababu ya ugonjwa. Kwa mfano kama hawa ukiwaangalia kwa juu juu hivi unaona hawana shida yoyote, lakini leo ni siku ya 4 toka nimewachanja chanjo ya ndui, na unaona baadhi tayari wana vidonda ama zile dalili za ugonjwa wa ndui. Kwa mfano huyu ukimwangalia mguuni hapa unaona ana hicho kidonda ambavyo vinaashiria tayari ugonjwa wa ndui. Kwa hiyo hapa walivyo sitahangaika naye. Cha kufanya naenda kununua antibiotic ambayo sio tiba ya ndui, kwa sababu ugonjwa wa ndui hauna tiba, ni ugonjwa wa virusi. Kwa hiyo tunachofanya tunawapa antibiotic au dawa za kuzuia maambukizi kutoka kwa vimelea kama bakteria, au kupunguza uwezekano wa vimelea vingine kuingia kwa mnyama au kama huyu ndege, ili asiweze kuathirika zaidi. Kwa sababu kama ulivyoona hicho kidonda ni cha mwanzo, bado dalili ni ndogo. Lakini vidonda vinapotokea vinaacha sehemu ya ngozi na kuwa wazi. Kwa hiyo ni rahisi vimelea vingine kama bakteria kuingia na kusababisha hali kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo unapowapa antibiotic au madawa ya kuzuia makali au kuenea kwa vimelea vya bakteria, unakuwa unazuia vimelea hivyo, lakini hautibu ndui, kwa sababu ndui kama ndui haina dawa ambayo inatibu ugonjwa. Dawa au kinga nzuri ni kuwapa chanjo kwa muda sahihi. Cha kuzingatia, uzingatie kwamba wakati unawapa chanjo hakikisha vifaranga wako hawaumwi, na kama wanaumwa ugonjwa unaojulikana baada ya kuwasiliana na daktari na kuja kuwachunguza, watibie kwanza, halafu ukishawatibia ndipo wamepona, ndipo uwape ugonjwa wa ndui. Na kawaida ukiwatibia kuna wachache ambao wanaweza wawe hawajapona vizuri, dalili bado zipo. Unashauriwa kuwatenga wale ambao wanaumwa wanaonesha dalili halisi, halafu wale waache, usiwachanje, endelea kuwapa antibiotic. Wale ambao wamepona ndio wape chanjo. Chanjo itakuwa na manufaa zaidi ikiwa katika mtindo huo. Cha msingi uzingatie muda sahihi wa kuwapa chanjo na upate mtaalamu wa kuandaa hiyo chanjo na kuwachoma, na halafu ukishachanja uangalie kwa ukaribu siku 2 3 mpaka wiki wanaendeleaje. Kama utaona dalili kama hizi ambazo nimekuonesha, basi ujitahidi kuwapa hiyo antibiotic. Na dalili za ndui kama nilivyosema kwamba kuku wanaweza kujikunyata, wanaweza kupunguza kula, Lakini kubwa ni hiyo kwamba wanakuwa na vidonda sehemu zilizo wazi, sehemu za miguu, kichwani, hasa sehemu karibia na midomo, kwenye upanga na chini ya mabawa, upande wa chini ya mabawa. Yaani kwa mfano kama unavyoona kifaranga kama huyu, ukifunua hivi bawa kwa chini, ile sehemu ambayo huwa inakuwa wazi, kama tayari ugonjwa upo, unaweza pia ukaona vidonda sehemu hizo. Basi hivyo ndivyo unavyoweza kufanya kusaidia vifaranga unapopambana na ugonjwa wa ndui. Asante kwa kutazama, tutaendelea kujifunza.